Nahitaji unambie jina mpya ya airport ya Bujumbura.
Da, sijui.
Nadhani
Nakumbuka kama sio Ntare Rugamba.
Okay. Mr. Shade kwa kweli hapo.
Hit Gangsta.
Rahmatullahi wa barakatuh. Kwa salamu, Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa siusali uliokuwa na kanisani. Unaposikia sauti hii unakuwa unamsikia ni Kube Drama kutoka ndani ya jumba la dhahabu JC Productions. Karibu katika show yangu kale ambayo inajulikana katika jina la JC News. Unaweza ukavalishwa jezi hila mchezo siuelewe. Siku ya leo niko na ASLION. Tunakumbushia kama behind camera ni Shadow Neo Excellencia. Inakuwaje ASLION?
Niko tu fresh.
Kwa fresh kabisa.
Kabisa.
Kidogo tuje na tafsiri ya ASLION imetoka wapi?
So ASLION, najua tena mimi jina langu halisi ni Asa, afu nikaongezea Lion, japokuwa tu najihisi tu kwa kama Lion ndo vile, lakini kiu imebanana vile, yani natafutiliwa kama vile Lion, Simba inazidi wengine mengine masimba.
I like that. Tarehe 18 Oktoba mwaka 2018 ndiyo nyimbo yako ambayo inajulikana katika jina la Nyizere ndo imeweza kuuploadiwa katika YouTube channel yako, na mpaka sasa ina views kadhaa kama 475. ASLION, ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka unaeneza mwaka uko kwenye game kisha umeachilia ngoma azizidi 4 aidha 3?
Imetokea tu kawaida, kila kitu aga na muda wacho, lakini sinajua tena kitu kama akijakuwa na akijapata promo hakiwezi kajulikana yani. Na wa subscribers wanajiongezeka kwa ikikutana gisi wanakusiaga wanakuelewa ndo vile.
ASLION, ambie mambo matatu ambayo unaweza kumuona tu msanii ukasema msanii kweli anajua kujiblend kama msanii.
So posi tu posi, kuna wasanii, msanii mwenye anajua kujibrand unamuona kwa unamuonea kwa maposi pale ya unasikia tu anamwongea ongea kuhusu vitu fulani vya ametengeneza kama base juu vitu tofauti.
Kidogo ASLION, tuambie ni kitu gani ambacho umezungumzia medias na ukazungumzia upande wa mapromota na vile vile bado umezidi kugusia upande mkubwa sana wa watu wa subscribers. Ni kitu gani ambacho unaona kama kiongezeka katika music yako ya industry?
So wasabu amezidi kupanda na watu gisi walikuwa wananijua, wamenijua, yani wamenijua kiundani kuliko, yani wamezidi nifahamu kuliko, na watu wamezidi kunisapoti, na kuna wengi wamebaki tu wamezidi kuwa wananifuata, wananiambia oh, kazi yako nzuri sana, inabidi tusisapoti. Kuna na wengine nilikuwa sijui, ila wamezidi tu ya kuongezeka.
Sawa, kidogo tunakuwa updates na habari za ASLION katika mchengo wa JC Productions. Tunapenda kuuliza ASLION, ngoma yako ya Ndabani ya kwako vile, kwa sababu imeonekana ni ASLION featuring Lolilo akiitwa kama ni mmiliki wa Simba Gangs. Na ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka Lolilo aweze kuupload music ya Ndaba kwenye channel yake ya YouTube?
So ilikuwa ni idea ya kunitoa sababu ye ana WhatsApp wengi, ndo maana amependa weke kwenye channel yake, sababu mwenye atapenda kile kitu atapenda ajue na vangu pia, ndo aje kunisabu mimi.
Awis kama kupitia channel ya Lolilo kuchukua ni ngoma yako inaweza kusababishia hata na wewe nguvu zako zaidi ya play music yako kurudia chini sana?
Hapana, sidhani. Yeah.
Kidogo tuambie ASLION, tuingie zaidi kwenye song ya Nana ambayo imeuploadiwa YouTube tarehe 6 Novemba mwaka 2019. Kitu gani ambacho kimekuingia zaidi mpaka kuweza tena kutunga Nana?
So nimetunga kama story, ni vitu vinafikaga maishani, mtu wangu nampenda lakini baadaye nakusaliti, mtu namtoa mbali afa nakusaliti baadaye. Yeah.
Hivi hasara gani ambayo ushaipata kwenye mapenzi mpaka hautamani kabisa kama utaingia tena unlove?
Baadaye haijatokea, sababu ikitokea najua tu kama ni kawaida itatokea. Yaani kupenda, unapenda unajua kama kuna siku mapenzi vitaisha tu, sababu tunapenda tu wengine. Kuna mtu amewahi sema hivyo, najua tu nazoea tu hivyo.
I like that. ASLION, ushaga kaa chini na Lolilo ukampa ushauri kutokana na lebo yake ya Simba Gangs?
Tunaongeaga tu kawaida kama kazi na shahidi na tunaongeaga tu. Yeah.
Kitu gani ambacho kinakuvutia wewe, kitu gani umeona kama umeongezeka sana kuingia katika lebo ya Simba Gangs?
Heshima yangu tu. Yeah, imepanda.
Kama vipi sasa heshima?
So watu walikuwa wakinidharau, hao watu walikuwa wakiniweka tu down, hivyo wanaona kama kuna kitu fulani kimeongezeka, ni kuna mwelekeo fulani niko naelekea.
Audio imeupload tarehe 6 za mwezi wa 12 mwaka 2019 ndio imeingia katika YouTube channel yake, na nadhani amezidi kutupatia mawili matatu ya kusema kama Ndaba imeingia katika channel ya YouTube ya Mr. Lolilo, aidha mmiliki wa Simba Gangs, anazungumza kama ni miongoni mwa wasanii ama ni miongoni mwa mbinu ambazo alitaka kuzitengeneza, hali yake ni kama Mr. Simba Lolilo anaweza akamtoa. Kidogo turudie tena kwa ASLION kwa hiyo hiyo Nana. ASLION, unahisi kama na Nana itakapotoka kusema urudi tena katika ile ile muondoko wa Lolilo kukutoa, unaona eh?
Yeah.
Unaona kama na video itaingia katika channel ya Lolilo aidha katika channel ya ASLION?
Hapa nitakuja kwenye channel yangu. Yeah.
Simba Gangs tunaifahamu kama ni lebo ambayo inakumiliki kwa sasa, kwa chini ya management yake, na ni kitu gani ambacho hakijafanya mpaka muweze kufungua channel ya YouTube ya Simba Gangs?
Sijui labda wangali wanawaza tu kama management. Yeah, wangali wanalifikiria endapo atakuwa ameshaliweka wazi wataitengeneza ina so.
Ya aina so.
Yeah.
Kitu gani ambacho haukitaki kama kitakuja kutoka kwenye management ya Simba Gangs?
So kusalitiana tu kwenda kinyume na mkataba tu.
Habari gani ambayo ulikuwa unasikia kupitia kwa muhusika mkubwa ama manaji mkubwa wa Simba Gangs kama Lolilo, ulikuwa ukizisikia tu unasema kama hizi habari ni za kweli, ila ulipokuwa kabisa na Lolilo kaamini kama ni uongo kabisa, unamdanganyishia?
So zinakuwaga tu ni mingi sana sababu mtu najua tu mtu apendwagi na kila mtu, lakini kama kitu chenye ameniaidia ikana kitimiza, sometimes akaniletea zingine habari zake tu zake.
I like that. Instagram, Facebook, Twitter na YouTube ni channel gani ambayo inakujia nyepesi kuitumia?
So Facebook, WhatsApp.
Mpagesi tunakutana, unatamani kitu gani ambacho unaweza ukaleta kama security juu ya mziki wako usipigwe kopi?
Ah?
Mpaka gesi tunakutana, ni kitu gani ambacho unawaza kama unaweza ukaleta security juu ya music yako isije kupigwa kopi?
Hilo swala la management sababu wao ndo wanamiliki ma social media yangu yote.
Unajisikiaje kama unapita sehemu unasikia wanakubishania, wanakuambia ASLION anajua wengine hajui? Neno moja tu kwa hao.
So na yanajisia tu ni furaha tu sababu hata mwenye kupinga pala anapinga chenye amesia, maybe naweza ikawa ni wivu.
I like that. Nadhani tumesikia mengi sana kupitia ASLION. Kidogo tuingie kwenye maisha yake ya ndani ndani, tujue ASLION ni mtu gani, anafanya nini, ni kitu gani anajimiliki aje peke yake. ASLION, ni kitu gani ambacho unakihitaji sana kiongezeke kwako wewe katika maisha yako?
So jina langu sababu muziki nimeufaa kama kazi yangu. So maendeleo ya muziki wangu ndo maisha yangu pia. Hivi unaona vipi watu ambao
Miongoni mwa ASLION alipoachia kibao chake cha Ndaba video, kuna baadhi ya comments fulani zimekuja chini za mashabiki. Niambie comment tatu ambazo umeonaga zikakufanya tena wewe uzidi kuendelea na kazi hiyo.
So kama kumove kwenye video ya kama vile performance na kitu cha look vile. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kinakufanya mpaka uingie tena kwenye steam ya kufanya video?
Hakuna tu, japokuwa tu nikiwa tu nafaa pale tunasikia masharti ya watu vile naweza nikajaribu. Lakini unaona vile nakuaga mpole mpole hivi sijui sababu gani na
Ukijua kama kesho unaachilia video aidha audio yako, mambo matatu ambayo ni lazima uyasikilize ili uweze kuachia video hiyo.
so mambo matatu japokuwa tu kuwaza tu gisi nitaifanya tu, hakuna vitu vingine. Lakini huwaga nawaza vitu vingi sasa sababu sijafanya video mingi sana ili nizoee mambo ya video niyaone kama ya kawaida.
Okay.
Ya, nawazaga vingi sana, nitajishikaje, yani nitamove aje. Sasa kitu sasa cha movement kama kudance sijui kitu gani ndio kitu waga kinanisumbua sana.
ASLION, niambie wasanii watatu hapa Burundi uko tayari kabisa ukiona hata kwenye show wafuate mpige nao picha.
So hakuna kabisa, hakuna sababu mimi waga mtu sipendagi niko mtu sipendagi picha sana. Au nitafute mtu kwa ajili ya kupiga picha sio ya kazi. Labda kama tutafanya naye kazi tunaweza nikapiga naye picha.
Okay.
Yeah, au kama kuna kitu fulani cha nataka kuposti kuhusu kazi. Ila kupiga tu picha hivi sababu nimeshobokea hivi hakuna.
Sawa, ASLION wewe ni mtafiti sana. Nahitaji unambie jina mpya ya airport ya Bujumbura.
Da, sijui.
Nadhani
Nakumbuka kama sio Nari Rugamba.
Okay. Mr. Shade kwa kweli hapo.
Kidogo tunaendelea na mawili matatu katika ukumbi wa JC Production, show yangu kale ambayo inajulikana katika jina la JC News. Tumesikia mengi kwa ASLION, mambo matatu ambayo wakati hujaanza mziki ulikuwa ukiyasikia kama ni kweli, ila ulipoingia hivi ukakutana ni uongo kabisa.
So alikuwa anasema kama waimbaji ni wazini, walevi, sijui vitu gani, wavuta mabangi, wavayo vile. Lakini baada ya kuingia kwenye game nimeona tu kama ni watu wazuri na nimeona kama ni watu tu wa kawaida kama watu wengine, japokuwa tu kazi ndi na watofautisha na wengine tu.
I like that.
Yeah.
ASLION, kinyume na ngoma yako, aidha ngoma ya watu ambao kwenye lebo ya Simba Gangs, nahitaji uniambie ukiwa nyumbani, ukipata time kwenye simu yako, miziki tu mitatu ya msanii ambao unakuwa ukipenda kusikiliza.
So waga mi nasikiliza mziki wenye umetoka, ila siwagi nasikia mziki wenye umeshatoka.
Kama mziki gani sasa?
So mziki tu wowote tu nikisikia ni mzuri waga na usikiliza. Siwagi nachagua msanii fulani, siwagi nachagua msanii fulani mwenye nitakuwa nafuata tu kila siku.
Niambie ngoma ya mwisho ambayo umeisikiliza ya superstar wa hapa Burundi ilikuwa ni ngoma gani?
Leo?
Ah no, hata jana, juzi, siku zote tu.
Bwana nasikia mingi. Lakini kuna wimbo kama wanani tena. Sikumbuki.
Asante na shukrani kwa umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu inaandikwa ni JC Production. Behind camera alikuwa ni Shadow Neo Excellencia. My name Kube Drama CEO. Utapata habari yako siku ya leo. Nimekuwa na ASLION ndani ya mjengo wa JC Production. Tunashukuru sana ASLION.
Nashukuru pia.
Nadhani nyingine siku tukupigia tu simu utakuwa mwepesi tena kuja kama leo.
Sinajua kawaida tu. Mara tu. Yatambuka nipuse, akavuga nipuse onana. Yatambuka nipuse, akavuga nipuse onana. Yo, ni ASLION kuva muri Simba Gang. Turi kumwe na Kube Drum in JC Pro. So, ntimwibagire ku subscribe channel ya JC. Ndabakunda mwese. Thank you. Mwah.